Moja kwa moja kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa leo ni Februari 7 mwaka 2023, bunge la 12, mkutano wa 10, kikao cha 6, bunge likipokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yaani PIC, sambamba na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022.
Mheshimiwa Deus Clement, Mheshimiwa Jeremia ajiandae. Mheshimiwa Jeremia Amsabi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye taarifa zilizowasilishwa hapa. Na kwanza kabisa nianze kwa kuunga mkono hoja kwa kamati zote tatu. Leo mimi nitaanza kwanza kulicall. Katika bunge la bajeti, ndani ya bunge hili tulipitisha fedha nyingi zilizoenda kwenye Wizara ya Kilimo ambayo inaenda takriban milioni 950, bilioni 954. Kati ya fedha hizo asilimia 35 inaenda kwenye sekta ya umwagiliaji. Tunatamania na sisi wabunge tunaamini kwamba fedha hizo zilizopitishwa zinaenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo. Sasa mimi nitarudi nyuma. Mwaka 2018-19 CAG alifanya ukaguzi kwenye miradi 9 ya umwagiliaji ambayo ilifanyika chini ya Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ilikuwa inasimamia miradi miwili na miradi 7 ilikuwa chini ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Alikutana na mambo mengi ya ajabu, na hii inataka itupe fundisho kwamba tunapoenda kutekeleza miradi ya umwagiliaji tuliopewa pesa bilioni zaidi ya 300, tupate somo kwa miradi hii ambayo imefanyika na ilipelekea taifa hili hasara kubwa. Nitaanza na miradi ile miwili, ule wa Msolwa na pamoja na Kingali iliyofanyika chini ya wizara hii, Wizara ya Kilimo. Ile miradi ilikuwa na mambo mengi ya ajabu. Kwanza, msanifu aliyepewa kusanifu consultant alipewa kazi hajaona site. Ni mtu aliyepewa kazi akiwa ofisini, mradi wa shilingi milioni 835. Na baadaye akaleta ripoti. Ripoti ile alipowaletea wataalamu wizarani hawakufanya uhakiki. Moja kwa moja wakaingia field. Na baadaye akawaletea yeye binafsi kwa kufanya kazi ile, akawaletea variation ya karibia asilimia 58. Kwa kutoka milioni 835 alienda kulipwa bilioni 1 na milioni 300 plus. Kwa hiyo ikawa ni variation ya asilimia 56. Na hiyo ni kinyume na sheria ya manunuzi, iko very clear. Sheria ya manunuzi ili uweze kufanya variation ni plus 15 or minus 15. Kwa maana 15% kama unaongeza na kama unapunguza ni 15%. Nje ya hapo scope hiyo haipo, rudia upya, tangaza tenda upya, maana yake ni kitu kizima. Kwa hiyo watu hawa wakafanya makusudi, wakaingiza serikali hasara kubwa. Hawakuishia hapo. Huyu mtaalamu elekezi hakufanyiwa due diligence. Katika application yake aliambatanisha CV za wataalamu, lakini kumbe wale wataalamu ilikuwa ni geresha. Walioenda kufanya kazi actual field hawakuwa wale walio submit zile CV. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwafix wale watu wa evaluation wa muawadi tenda, wakisha muawadi wanaoenda kuperform ile contract kule kwenye field ni watu wengine ambao ni makanjanja. Haya mambo yamefanyika kwenye miradi ya umwagiliaji ambao pesa ile pia ilikuwa ni mkopo. Kwa hiyo mikopo inakopwa kuja kufanya kazi za maendeleo. Kuna watu wajanja wanajiita wataalamu wako huko mawizarani. Na juzi nimekuona Mheshimiwa Bashe huko huko Ruvuma tayari wameshaanza kukuchezea. Tayari mkandarasi mwaka huu fedha hizi hizi ameenda kufanya madudu Ruvuma na umeterminate contract. Hiyo ni postmortem, hatutaki kufanya postmortem. Kuanzia stage ya kwanza tunapoanza initial procurement proceedings, lazima tuhakikishe kwamba kuna compliance. Kama tutaenda kwa style ya kufanya postmortem ya kuterminate contract, tutaliingiza taifa hili hasara kubwa sana. Huyu mtu hajafanyiwa due diligence na average ya mikataba yote imechukua muda mrefu sana, zaidi ya siku 450 amezidisha kwenye kuimplement huu mradi. Leo hii tumepitisha kwenye bunge hili tuna miezi 18. Sitarajii baada ya miezi 18 tuje tuanze kufanya the same postmortem ndani ya bunge hili. Huku ndo tunaona Watanzania wote kwenye kilimo, kwenye umwagiliaji. Hawakuishia hapo, wameendelea miradi mingine mitatu.
Wakaawadi contract. Walivyoawadi contract Tume hii ya Taifa ya Umwagiliaji, baadaye wakasaini mkataba na wakandarasi hao watatu. Walivyosaini mkataba, kesho yake wakasema hatuna fedha, tuna terminate hizi contract. Sasa kuna litigation issue, legal status ya mambo haya iko wapi? Mtapelekwa mahakamani kama wizara. Kama mlijua mna fedha, nani aliwatuma mkatangaze tenda? Na sheria ya manunuzi iko very clear. Hautakiwi kuinitiate procurement proceedings kama hamna availability of budget. Full stop. Sasa mlienda sijui wali, na baada ya muda mfupi wakatangaza tena upya. Kuna tender board zinakaa hapo, ni cost za walipa kodi, tena wizara maskini kama ya kilimo ya watu ambao ni wanyonge. Mnakaa tender board, mna awadi, mna saini mikataba, na mikataba kwa sababu ni mikubwa, ni ya mabilioni, inaenda mpaka kwa AG, AG naye kule anaenda kufanya vetting, inarudi, mnakuja pale, sisi tume cancel, kesho mnatangaza upya tenda. Taifa hili linachezewa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Hawakuishia hapo. Baada ya kuawadi wameendelea na michezo hiyo hiyo, wakaawadi tena wakandarasi wengine mikataba mitatu iko hapa. Walivyoawadi wale watu hawakuperform, wakashindwa. Tume ikasema basi jamani, safi, nyie ni Watanzania safi, mmeshindwa, tupeni. Wakaenda kufanya kwa force account, wakatumia fedha tena zile zile za tume ya umwagiliaji kuimplement miradi ile ile kwa force account, wakati kuna mkandarasi walimpa. Hatujawahi sikia kwamba mkandarasi alipelekwa mahakamani kwa ajili ya liquidated damages. Hatujawahi kuona kwamba kuna hatua zozote kali zimechukuliwa. Business as usual, maisha yanaendelea. Tumepewa bilioni 300 na nampa alert Mheshimiwa Bashe, hatutaki tena baadaye story kama hizi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri anaoendelea nao kuzungumza mzungumzaji, nitaka nimpe tu taarifa. Changamoto unaoiona sasa hiyo kwenye tume ya umwagiliaji fungu 05 tayari kwenye fedha za ECF nilizokuwa nazungumza wamepewa bilioni 215. Sasa changamoto ikija hiyo, sasa sijui kama tutaendelea kupewa zile awamu 6 zilizobakia. Ni hiyo tu taarifa nilizokuwa nampa.
Mheshimiwa Deus.
Naipokea taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Leo sina mambo mengi, nilikuwa tu nimefocus kwenye tume ya umwagiliaji na rafiki yangu Bashe umenipa mradi mkubwa, nashukuru, lakini jambo hili tusimame pamoja tukaisimamie hii tume ya umwagiliaji. Nakuamini sana, nakuomba sana. Pesa zote wanachezea huku tunapiga kelele. Sawa, mmefanya lishafu, mmemweka MD mpya na nini. Tunaomba muende paka chini. Wataalamu, maafisa manunuzi hao wadogo mnawaacha, unaweka DG wanakuja.
Asante, asante, asante Mheshimiwa Deus, asante, muda wako umekwisha. Sasa.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi, mwenzangu ni Fadhili Komba sambamba na Emmanuel Charles.